Nataka nikuulize jambo. Je, unajihisi ni mtu ambaye umefeli sana? Unajihisi ni mtu ambaye milango ya kufanikiwa imefungwa? Unajihisi ni mtu ambaye huwezi ukapiga hatua ukawa mtu mkuu na ukabadili historia ya maisha yako? Inawezekana kile unachokifanya kinafeli, watu waliokuzunguka wanakufelisha, au vitu ambavyo uliviamini kwamba vitakupa matokeo hivyo hivyo ndio imekuwa ni chanzo cha kufilisi. Maisha hapa duniani, unapopitia changamoto kama hizo, sio wakati wako wa kunyosha mikono, kusalenda na kuacha kujaribu tena. Watu wengi waliofanikiwa walijaribu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, muda mwingine hata 10, wengine hadi mara 1000. Kuna mtaalamu mmoja mcheza vikapu anaitwa Michael Jordan, anakuambia aliwahi kujaribu mara 1000 lakini akafeli. Lakini baadaye sasa hivi amekuwa ni mcheza vikapu maarufu duniani na amekuja kuondoka akiwa ni mtu mkuu hapa duniani. Sasa nataka nikuulize wewe, ni mara ngapi utaweza kujua kwamba kufeli kwako leo sio hatima ya mwisho wa kufunga ndoto zako? Ni kweli umejaribu, umeshindwa, lakini si mwisho. Maisha ya hapa duniani, jambo moja linapofungwa lisifunge kurasa zote za maisha yako. Lazima ujifunze kujaribu, kujaribu, kujaribu tena. Unapokuwa na ile nguvu ya kujaribu tena, kuna kitu kitafanikiwa. Kuna kitu hakijafanikiwa, lakini si kusema kwamba huwezi ukafanikiwa. Hapana, ni chenyewe tu kwa sababu ya mazingira, kuna watu, kuna vitu vilikosa, rasilimali zilikosa, ujuzi ulikosa. Lakini ukitafuta ujuzi, ukatafuta rasilimali, ukaongeza jitihada na juhudi, nakupa uhakika unafanikiwa. Watu wengi hapa duniani wanaamini kwamba tunaweza tulale asubuhi basi mafanikio tuyapate siku moja. Ndio maana watu wengi wanakata tamaa. Lakini leo ukijua kwamba mafanikio ni mchakato unaohitaji kila siku kugusia jambo moja baada ya lingine, nakupa hakika utaweza kuenenda kwenye msingi ule ule bila mashaka na hofu, na mwisho wa mwisho unakuja kuwa juu. Kumbuka, safari yako ya kupanda juu lazima hapa katikati kuna gharama za kulipa, hapa katikati kuna maumivu, hapa katikati kuna kukataliwa, hapa katikati kuna kuumizwa, hapa katikati kuna kuchoka, hapa katikati kuna kukata tamaa, muda mwingine ukaona kama nakufa, lakini hapo jua unapanda mbegu na inakufa kwanza, alafu inakuja kuleta matokeo makubwa. Wewe ninavyokuona ni mtu bora wa thamani na ambaye una nyota ya kuwa bilionea na mtu mkubwa hapa duniani. Usiogope kufanya, usiogope kushindwa. Tumia kushindwa kwako kama njia ya kupanda juu na kuwa nyota na mtu aliyebarikiwa sana hapa duniani. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.